Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdalla amefungua kampeni za uchaguzi mdogo katika kata ya Mnyuzi wilayani Muheza. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kampeni hizo, Mwenyekiti Rajabu amewataka wananchi kuchagua kiongozi anayefaa na mwenye uwezo wa kuwaletea maendeleo na anayetoka katika chama kinachoweza kufanya hivyo.
Hili swali ni swali la msingi sana la mwananchi anayestahiki kupiga kura kujiuliza kabla ya kufanya maamuzi. Ndugu mwenyekiti, nasema hivi kwa maana sisi chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ukiuliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa utaambiwa ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiuliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga utaambiwa ni Rajab Abdurrahmani Abdalla. Ukiuliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya Muheza utaambiwa ni Mama Gugu. Ukiuliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata Mkuzi utaambiwa ndugu yangu pale. Ukiuliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa tawi ila Mkuzi utaambiwa watu wanamjua wanamuona. Ukiuliza mwenyekiti wa shina wa Chama cha Mapinduzi kwenye shina fulani utaambiwa, kwa maana watu wanamjua wanamuona. Watu wanamjua kiongozi wao na chama chao. Watu wanajua viongozi wa chama hiko na chama chenyewe, maana wanakiona chama hiko kipo muda wowote saa yoyote kuwatumikia watu hao. Hiki chama ni chama ambacho kimejipanga kuwasaidia Watanzania hususan walio wanyonge, na ndiyo malengo ya kuundwa kwake chama hiki toka mwaka 1977 na kabla hapo wazazi wake mwaka 1954 kwa maana ya TANU na ASP. Lakini vyama vya wenzetu hawa ambavyo vimesimamisha wagombea, ndugu zangu, hamtawaona kwenye mashina, hamtawaona kwenye matawi, hamtawaona kwenye kata, hamtawaona kwenye wilaya, hamtawaona kwenye mkoa, ila mtawaona taifa peke yake. Sasa hiki sio chama kilichojipanga kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Sisi leo chama chetu, diwani anatokana na Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa mtaa anatokana na Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa kijiji anatokana na Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa kitongoji anatoka na Chama cha Mapinduzi. Asipowajibika kuwaletea maendeleo wananchi wake, maneno yakawa mengi ya malalamiko kwa wananchi juu ya chama chetu na viongozi wake. Chama hiki kinaposikia malalamiko ya wananchi hao, kinamwita kiongozi wake na kumuuliza. Mwisho wa siku kinamwajibisha na kuhakikisha kwamba anawatumikia wananchi kama ambavyo kazi hii ameiomba. Sisi leo tunapomwambia Chambai, umepewa ridhaa hii kuwa diwani, shika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Atakachofanya ni kuipekua ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye huduma za jamii, elimu, afya na maji. Ilani inazungumza nini? Akienda halmashauri atajua cha kuzungumza, maana tayari mwongozo anao. Ndiyo ambaye aliyompelekea ndugu yetu Chambai akaona hawatendei haki watu wa kata ya Mkuzi, anawachelewesha kwenye swala zima la kimaendeleo, kwa sababu kwanza akienda halmashauri ambako ndiko mafungu ya kibajeti za maendeleo yanakogawanywa, yeye hapati ushirikiano wa kutosha, kwa sababu madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi wanapigiana pasi wao kwa wao. Yule anachukua mradi wa shule, yule anachukua mradi wa maji, yule anachukua mradi wa barabara, yule anachukua mradi wa kituo cha afya, yeye hapati chochote. Akaona arudi Chama cha Mapinduzi kwa maslahi mapana ya kuwasaidia wanamkuzi. Mtu mwenye malengo hayo ni lazima aungwe mkono kwa nguvu zote.
Katika mkutano huo wa hadhara, kamisa wa wilaya ya Muheza ambaye ni mkuu wa wilaya hiyo Zainabu Abdalla, ikiwa ni siku yake ya kwanza mara baada ya kuhamishiwa wilaya hiyo, amewataka watendaji wa serikali kujituma katika kuwatumikia wananchi, huku mgombea udiwani wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM George Chambai, diwani aliyetoka Chadema, ameahidi kuwatumikia wananchi katika kuwaletea maendeleo.
Hodi Muheza. Ndugu zangu wana Muheza, toka nimeteuliwa, hii ndo kazi yangu ya kwanza naifanya hapa Muheza, kata ya Mkuzi. Hapa nimewahi kukaimu wakati mkuu wa wilaya anaumwa, na wakati na kaimu eneo nilofika ni moja tu hapa Mkuzi, na leo tena narudi naanzia hapa Mkuzi. Hapa Mkuzi kuna namna kwa kweli. Naomba nibebe dhamana ya Mheshimiwa Chambai pale, mpeni kura za kutosha. Changamoto nyingi ambazo nimeambiwa zipo hapa kata ya Mkuzi, 99% ni changamoto za upande wa serikali. Lazima tuambiane ukweli, kwa sababu umeme, mwenye jukumu ya kuleta umeme ni serikali. Barabara, kama kuna changamoto, mwenye jukumu la kuleta barabara na kuzitengeneza ni nini? Serikali. Shule zikiwa chakavu, mwenye jukumu la kuzisimamia na kuziboresha ni nini? Serikali. Na serikali hiyo mimi ndio nabeba hiyo dhamana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Mimi natambua Mkuzi mmepata neema kubwa moja sana, kwamba kwa wilaya nzima ya Muheza kituo cha afya cha kwanza kimejengwa hapa Mkuzi. Uongo kweli? Japo hakijakamilika. Uongo kweli? Lakini zipo changamoto ambazo nimeletewa. Bwana DC, hapa Mkuzi tuna changamoto ya maji. Bwana DC, ukienda Sakadange kule kuna changamoto ya umeme. Bwana DC, kuna shule yetu ya VETA kongwe kuliko shule zote. Ndugu zangu, mi leo ndo siku ya kwanza kuripoti kazini, ila nataka niwaambie, natuma salamu kupitia vyombo vya habari kwa watumishi wanaotaka tufanye kazi, wasiotaka wakae pembeni kwa maslahi ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi wote tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ndio wenye serikali. Na mimi kama niliyepewa dhamana ya kuuza duka hili, kote nilikotoka sijawahi kutia hasara hiki chama, na sitakubali nitie hasara hiki chama. Mambo mengi Muheza yamerudi nyuma kwa sababu ya uzembe ya baadhi ya watumishi wasiotaka kufanya kazi. Mambo mengi kata ya Mkuzi hayaendi vizuri kwa sababu wapo watumishi wachache walioamua kujifungia ofisini badala ya kushuka chini kwa wananchi kufanya kazi. Sasa mimi nimesema ni DC mdogo, ila mimi mdogo wa umri lakini sio cheo. Ukinizingua tunazinguana, unakaa pembeni kwa maslahi ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Haya yote ya kutokuwajibika ndio maana unakuta vijana wanaichukia serikali. Lakini sio kwamba serikali ya Dr. Samia haijaleta mabilioni ya fedha hapa Muheza, sio kweli. Fedha zimekuja, kuna watu hawasimamii miradi ipasavyo, kuna watu wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba fedha tunazokusanya zinaenda kutumika kwa mujibu wa mwongozo na taratibu, kwa viwango na kwa ubora na kwa wakati. Hayo hawayafanyi. Kuna watendaji wa kata badala ya kufanya shughuli yake leo yuko bizi na bodaboda. Kuna afisa kilimo amepewa dhamana ya kushughulikia kero za wakulima, yuko bizi na biashara ya Tigo Pesa. Nasemaje? Nasemaje? Ukinizingua tutazinguana. Wapo vijana wingi wenye uwezo na wanaweza kufanya hizi kazi. Kaeni pembeni, tutawaleta vijana wafanye kazi. Lakini ile tabia Ya kuchukua watu nje ya Muheza wakati hapa Muheza wapo vijana wanaweza kufanya hizo kazi. Kwenye uongozi wangu itakuwa mwanzo na itakuwa mwisho.
Nimekuja huku kwa sababu yako mambo mengi ambayo yamenisuta. Yako mambo mengi ambayo yamenisuta nafsini mwangu. Kwamba nafanya kazi, ni kweli miradi ya maendeleo napata, lakini kidogo. Mimi sio mtu leo wa kata ya Mkuzi, ya kata kuu kama kata kubwa namna hii ambayo imetoa wasomi wengi, lakini bajeti yangu ni shilingi milioni 600, milioni 625 kwa muda wa miaka 3 kwenye miradi yote. Hiyo ukipiga hesabu unajikuta kwamba bado ni hela ndogo. Wakati zipo kata leo zinakwenda kuomba shule kwa mara moja zinapata shilingi milioni 200 kwa wakati mmoja, zinapata shilingi milioni 300 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo waheshimiwa, nikafanya hesabu nikasema hapana, mimi nawachelewesha ninyi. Kwa hiyo naomba mnisamehe, tuelewane hapa, twende tarehe 20 tukapige kura. Naombeni mniunge mkono. Wale watu ambao kadi zenu mmezisahau ama mmeziweka mahala ambapo mmejua mme mistake, leo iwe ndio siku ya kwanza ya kwenda kuzitafuta. Zitafuteni kadi zenu, ziwekeni sawa. Siku ya tarehe 20 twende tukapige kura. Na ndugu yangu nawaambieni, naombeni mkanichague Bwana George Augustino Chambai. Siku ile nitakuwa ninaonekana vizuri, kwa sababu mwaka wa 20 sikuwa nimeonekana vizuri. Leo hii ninaonekana vizuri na ninapendeza. Mheshimiwa wananchi, nawaombeni sana, siku ya tarehe 20 twendeni tukapige kura. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, ambalo limenifanya nikafikiria nikasema hili sio sawa, Chama cha Mapinduzi ilani yake inatekelezeka. Ndio chama ambacho unaweza ukasema jambo na likafanyika. Vyama vingine vinazungumza lakini havitendi. Nimejisuta, nimesema hapana, niunge juhudi Chama cha Mapinduzi, nitoke huku niende huku, kwa sababu mimi ninachokitaka ni maendeleo.
Uchaguzi wa marudio katika kata ya Mkuzi wilayani Muheza unatarajia kufanyika tarehe 20 ya mwezi wa 3. Pamela Chaula, Tanga TV.